Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Mademu hao wana date ma sponsors, masponye au masponye venye hutoa kafara. Demu akipata ball anaenda si wanakubaliana, anaenda anatoa, anamwambia ndio usi specific ama wanatolea hapo kwa nyumba, anachukua hiyo blood yake sasa ndio wanaipeleka huko kwa altar huko kutoa kafara.
Altar za wapi?
Sijui uko Freemason ama ni wapi.
So,
Alafu sasa huyo demu time ikifika akienda kuolewa anakuwa anapata miscarriage. Kumbe ni hiyo kutolewa kafara. Sasa the more miscarriage anaendelea kupata, the more ule sponye anaendelea kupata domo.
Okay. So wenyewe huyo mdemu ndo alikuwa anahadisia ama ni nani?
Sijui alikuwa pastor.
Huyo mdemu. Huyo mtu ambaye anachukua blood za mademu
Mwenye alikuwa na mwenye alikuwa anaelezea venye anakuanga ana nini, anaokoa watu kutoka hizo vitu.
aliyekuwa anaelezea. Oh, yani oh. So kuna baadhi ya mademu ambao walipeleka story wakisema kwamba kuna wenyewe kuna watu wakiwa wana date nao ma sponsors.
Ni kama kuna demu alipeleka juu kuna mwanaume mwingine wamekuwa unajua wanakutafutanga pia. So huyo mwanaume alikuwa anataka kutoka kwa hizo ma staff hizo za Freemason. Sasa wanakuwa wanakutafuta. Sasa walimfichanga, alikuwa anasema walimfichanga for 3 good years wakimtoa hizo mavitu.
Walimficha huyo mwanaume.
Walimficha huyo mwanaume juu wanakuwa wanakutafuta. Saa zingine unaweza kuwa umekaa, labda amekaa hivi kwa barabara juu yeye alipewanga kama demonic mark. Alianzanga hizo vitu kitambo. Sasa akaambiwa within 3 to 4 years ndio utaanza kupata mahali. Sasa hapo amefikisha hiyo mahali. Hiyo time anataka kutoka ndio ilikuwa imefika time yake ya around 24 years. Ndio alikuwa amepata, ndio alikuwa anafaa kupata hiyo mali yake, aanze kupata hiyo mali yake. Sasa but yeye roho yake ishakataa, anataka kutoka. Sasa ni kama ndio alienda kwa huyo pastor.
Huyo pastor aweza kumtoa.
Aweze kumtoa, but wanakuwa wanamfuata. Sasa unapata anaweza unapata anaweza kaa anaweza kuwa kama ako kwa barabara, accident mahali yako tu, accident inafanyikia hapo.
Yaani anakuwa kama ako na track. Anatrakiwa.
Sasa hiyo ni kama sacrifice, kutoa watu sacrifice.
Okay. So okay. Sasa mimi naweza kusema tu kwa mimi ninavyoijua Freemason. Freemasons, first of all hawakupi mali. Freemasons ni brotherhood. Freemasons ni of course ukiuliza kuhusiana na kuabudu shetani, kwa sababu hiyo unapozungumzia hicho kitu unazungumzia kama watu wanaoabudu mashetani. Una get? Ni
Sasa wanawapea nini kama hawapei mali?
Iko hivi. Wao wanakupa msaada. Yaani ni ile pale ni kama dini. Although ukiwa Freemasons, kwa mtu ambaye hayuko Freemasons atakataliwa, ataambiwa ile si kama dini. Mimi naweza kusema Freemason ni kama dini kwa sababu moja. Unaona sherehe zote zinazofanyika huku wewe unazofanya za kidini, ndivyo Freemason inavyofanyika. Si huwa kanisani watu wanaimba, watu wanahubiriwa wakiambiwa hiki na hiki, si ndio? Kuna sherehe, kuna holidays za siku fulani, siku fulani, si ndio? Na huko Freemason iko hivyo. Sasa kitu ambacho kinafanyikaga, wanaunganisha watu, unaelewa? Wanaunganisha watu Freemasonry. So unapata mule kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna madokta, madaktari hawa nazungumzia wa mahospitali, kuna majaji, mahakimu, umeona? Maloya wako mule ndani, ushaona? So hao wote wanaita brotherhood kwa sababu ya kusaidiana, ushaelewa? Kusaidiana kwa njia moja ama nyingine. Of course ni secret society, yani ni jamii ya kisiri.
Na imewekwa jamii ya kisiri kwa sababu of course kuna vitu maybe wanavifanya ambavyo ni hatari kwa dunia. That's why wakaita secret society. Hawataki baadhi ya vitu vyao viweze kujulikana kwa jamii. Shela. Sasa wale mabrotherhood au mabraza wote ambao unaona unasikia kuna brother, ndio maana kuna kesi labda mtu fulani amekula rushwa, si ndio? Katika government. Unasikia hii kesi imepelekwa mahakama, mahakama ya juu, mahakama kuu, hiyo kesi iliishaga kimya kimya. Umeona? Yule kazi yao ukisikia brotherhoods kufevana, huyo atamfeva huyu, atamuokolea huyu asiweze kupata na mashida. Kwa hata kama umefanya kosa kubwa sana, ukaenda ukakutana na mtu ambaye ni member of Freemason, ambaye ni mwenzako, ndiye anayesimamia ile kesi, obvious hiyo kesi haina sehemu ya kwenda, itaishia njiani. Umeelewa? Kwa kuna ile njia ya kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwenye upande sasa wa pesa, ambapo watu wengi wanasema Freemason inakupa pesa, Freemason hivi. Watu wengi wanakutana na matapeli wengi sana katika jamii. Unasikia wanaambiwa kwamba lipia shilingi kadhaa nikupeleke Freemason. Freemason, they are not seeking for membership. Yani hawahitaji wewe yani hawakutafuti, ila wewe ndio unaitafuta Freemason always. Watu ndio wanaitafuta. Mimi nikiangalia DM yangu utakuta kuna watu hata 2000 wote wananiambia nipeleke Freemason, they trusting me, eti mimi naweza kuwapeleka Freemason. But ukweli ni kwamba to be one you have to ask somebody who is a member of Freemason. So to be one, ask one. Hawezi kuwa, mimi siwezi kukupeleka Freemason kama mimi sio member of Freemason. Lazima nimtafute mtu ambaye yuko trusted, two people or one ambaye ni trusted, ambaye anaweza kunipeleka mimi mpaka pale Freemason. So kwenye upande wa pesa iko hivi, Freemasons wanakuweza wakakupa kimtaji kidogo. Sawa? Ule mtaji kidogo ambao unaweza ukasaidiwa labda kujikimu, wewe sasa ndio unaenda kuifanyia biashara. Unapoenda kuifanyia biashara, ile biashara yako ndio ina grow, haishuki, inafanikiwa sasa, kwa sababu wanaamini kwamba watu wanachoamini kwamba ile pesa inakuwa imeombewa kishetani zaidi, so ile pesa haiwezi kufail, haiwezi kukufail pia wewe. Kwa Freemason they never fail people, but the people fails Freemasons. I mean, watu wanapopata utajiri sasa, wewe ushajua huku jamii yote inasema kwamba ile kampuni ni ya kishetani, wewe lakini una insist, mimi lazima nifanikiwe, nipate mali, lazima niingie mule ndani. Sawa, unapoingia mule ndani, sawa, utafanikiwa kuingia na utafanikiwa, umeelewa? Utaingia, umeshapata utajiri. Watu wengi wakishafanikiwa akapata utajiri, anasema yeye anataka kutoka. Una get? Sasa utatokaje? Mtu aliyekupa utajiri ukafanikiwa, leo unataka uondoke tu hivyo? Lazima utamlipa fidia. Wasanii wengi sana, watu maarufu, sizungumzii wasanii tu, watu maarufu wengi sana ni member of Freemasons. Not only au ukisikia wasanii, unajua mtu akifikiria wasanii anazungumzia kama ni hawa secular music peke yake, musicians. We are talking about artists, hata gospel artists wapo ambao ni member wa Freemasons au wanaimba nyimbo za Injili, wanamwimbia Bwana kila siku. Kuna wengine ni wachawi, wanaenda kwa waganga kienyeji, wengine wanaenda kwa Freemasons. You understand? So usiseme eti huyu anamwimbia Bwana ama kuna pasta hivi, kuna pasta hivi. So mfano kila unachokiona kwenye dunia, hii ni dunia ambayo unaiona kwa macho, lakini ndani ya hii dunia kuna mambo ambayo yako ndani ya ndani. Ndio maana nilikwambia neno moja, kuna girlfriend na girlfriend in girlfriend. You understand what I'm saying? If you don't, you want to sleep. Man, so kikubwa ni hicho. Kwa hiyo wale wote ambao labda wanatoa hizo kafara za damu za nani, huyo mdemu ambaye maybe alikuwa anaelezea, unajua wengine Wana tamaa. Unajua siku hizi tamaa imekuwa ni kubwa sana. Kukutana na hizo issue kama hizo hapo ni vitu vidogo sana, vitu vina, na wengi ambao au masponye ama masponsa wanawatumia watu wa hali ya chini ambao wanatafuta pesa kwa haraka sana ambazo hazipatikani kiurahisi. Wao wanazitafuta kwa nguvu, wewe unataka uje ukule kirahisi. So anakutumia ili wewe uendelee kuenjoy zile pesa za yule sponye, na yeye anakutumia kuweza kuchukua that blood ambao umeweza kuabort mtoto wako, anaipeleka. So wewe utaendelea kula pesa, lakini zile pesa yeye anazofaidi ni zilikuwa ni pesa zako, kwa sababu wewe ndiye uliyetoa kafara ya blood ya mtoto wako ambayo inaendelea kutolewa kila mara. Ukifanya unafanya miscarriaging, kila ukipata mimba inafanyika miscarriaging bila wewe kujua, kumbe blood yako inakuwa inaenda huko. Nani utamwamini ni pasta wa ukweli? Nani utamwamini huyu ni pasta wa uongo? It's not easy. Dunia imejaa giza, huwezi kumjua pasta wa ukweli wala pasta wa uongo. Wengine wanatumia miujiza kutoa mapepo, kutoa kila kitu. Yote hayo wanatumia kupitia njia za giza, wanaenda kupata nguvu kupitia huko, alafu hao watu wanapowapa nguvu hizo ndizo zinazoweza kuwafanikisha wao wakafanikiwa kwenye mambo yao. So kwa kifupi tu, nilichotaka kuelezea kikubwa ni hicho hapo. Nadhani kama wewe umenielewa, kwa mtazamaji pia amenisikiza na amenielewa vizuri sana kuhusiana na kile ambacho nimekuelezea. Kafara ya Freemasons inatolewa kwa namna nyingi sana, kwa njia nyingi sana. Mtu anaweza kadhani kwamba kafara ya Freemasons ni lazima itolewe tu kwa kumtoa ndugu yako. No. Kuna mtu hajawahi kutoa hata ndugu yake, lakini bado anafanikiwa. Aliwahi kufanya kafara moja na mtu fulani, basi ile kafara ndio inafanyikaga maisha yote, inamfanikisha yule mtu maisha yote. Sitaki kutaja, kuna maselebu ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo hapo, kuweza kuwatumia maselebu wenzao kuweza kufanya vitu kama hivyo hapo, na mpaka leo au maselebu wengine hawapati watoto, na mpaka leo au maselebu wameishi maisha ya shida wakitamani watoto, lakini hawezi kupata kwa sababu waliweka vifungo ambavyo haviwezi kufunguliwa na mtu yoyote, viapo ambavyo waliviweka haviwezi kukataliwa na mtu yoyote, kurudishwa nomo na mtu yoyote, mpaka Mungu tu. Na they don't want to go back to God. That's why they are suffering in this life. So in my life, for me, what I say is all about kwamba tumrudie Mungu. God is everything. Without God, nothing is impossible, is possible. So we have to go back to God, pray hard. Make sure umeacha, na kumbuka kabisa Freemasons, Illuminati, yani secret society yoyote ile. Siku zote unajua secret society tukizungumzia, hatuzungumzii tu Freemason, Illuminati, sijui Bonds and whatever ama nini. Tunazungumzia pia hata waganga wa kienyeji. Unapokwenda unafanya matambiko, unafanya maagano na wale waganga wa kienyeji ama au ma Freemasons na wengine, basi ukumbuke kabisa kwamba pale unapotaka kurudi kwenye maisha yako nomo, kama ulipata ndege, ukapata magari, ukapata nyumba, ukapata kila kitu, lazima vyote virudi, na vitarudi kwa aibu. Lazima uaibike ili urudi kwenye maisha yako nomo. Hauwezi kuyapata yale mafanikio ya kitambo uliozoea kuishi maisha yako nomo kama hawajakuaibisha kwanza, na Mungu hawezi kukupokea kama hujamwaibisha shetani. Kwa hiyo lazima vile vitu vyako viishe, vionekane kwamba havina thamani kwa Mungu, vionekane kwamba na wao watasema kwamba lazima tukuaibishe, lakini Mungu pia anasema kwamba lazima ni kuonyeshe kwamba wale watu vitu vyao havina thamani. Kwa hiyo wao watachukua vitu vyao ili ubaki hauna kitu, ubaki nothing, lakini kwa Mungu wewe ni something. Kwa hiyo na Mungu atasema rudisha hizo vitu vyao ili uone kwamba thamani yangu ni kubwa kuliko thamani yao, nami nitakupa polepole na milango yako itafunguka. Hivyo ndivyo ilivyo. So kupitia Special for You TV, mimi naitwa Jack Special. Yale ambayo nimekuelezea hapa ni kidogo tu kwa yale ambayo ninayajua. But usinifate DM na kuniambia nikupeleke Freemason. I'm not a member of Freemason. To be one, ask one. As above, so below. Meet up on the level. Be simple, be social. Jina langu ni hilo hilo.